Sehemu ya pili ya mafunzo ya uongozi ambayo inalenga wakuu wa taasisi za umma, mashirika na wakala zake. Sehemu ya kwanza tulifanya mafunzo kama haya kwa kundi la kwanza mwaka jana mwezi Oktoba, na leo ni awamu ya pili. Lakini lengo kubwa ni kwamba tunakoelekea siku za mbele tutakuwa tunafanya mafunzo haya kwa kila kundi la viongozi walioteuliwa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo tunategemea watakuwa kwa wachache wao, lakini ilikuwa lazima tulifanye kwa pamoja. Tumefanya mafunzo hayo ambayo tunazungumza kwa theme ya mwaka huu ni kwamba ni uboreshaji wa uimarishaji wa utendaji wa umma katika mashirika yetu. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu, tunawapa uwezo, tunawapa maarifa wakuu wetu wa taasisi ya kuweza kuziongoza vyema hizi taasisi. Taasisi zetu hizi zina jumla wa uwekezaji wa shilingi zaidi ya trilioni 86 na ni taasisi ambazo zina mchango mkubwa sana kiuchumi. Mchango wake sio tu kwa matoleo au magawio wanayorudisha serikalini, lakini mchango wake ni kwa huduma wanazozigusa na kuzitoa. Taasisi hizi pia ndizo zinazotoa huduma kwenye private sector. Zinapokuwa hazijawa imara na service yake haijawa nzuri, maana yake hata private sector inakuwa inaathirika, inakuwa inayumba, tunakuwa tunaiumiza. Kwa hiyo na yote hayo tunafikiri yana uwezo yakafanyika vizuri pale tu kunapokuwa na uongozi wenye maarifa na tija, na ndio maana tuna focus zaidi kufanya mafunzo kwa wakuu wa taasisi wakiwa wanajifunza vitu mbalimbali. Katika mafunzo hayo kutakuwa na mada 14 na watoa mada tofauti tofauti wenye uzoefu mbalimbali ambao watasaidia sana kuimarisha utendaji wa kazi zetu. Lakini pia tunategemea kwamba katika kundi la leo ambako pia wahudhuriaji ni wakuu wa taasisi 114 wanapata nafasi pia ya kuwa kwa pamoja, ya kupeana maarifa, ya kupeana uzoefu, lakini kubadilishana mawazo na kujua kwamba wapo wanapoona tatizo upande mwingine wameweza kulitatua vipi hilo tatizo. Kimsingi Katibu Mkuu Kiongozi ametuasa moja, kuwa na nidhamu nzuri kazini. Ameasa kwa kiwango kikubwa sana watu kuwa na weledi katika nafasi zao na utendaji wa kazi. Ameasa kwa kiwango kikubwa sana watu kuwa mfano mzuri sehemu zao za kazi, kwa maana kwamba pia waweze kuwa viongozi na watakao mentor watu walio chini yao. Lakini ameasa kwa kiasi kikubwa sana kuwa wabunifu na kuhakikisha kwamba tunatekeleza mageuzi na mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyazungumza na kuyahubiri siku zote. Na ndio hiki ambacho kwa kweli toka awamu ya sita imeingia imekuwa ikisukuma sana kwenye maboresho makubwa tunayofanya kwenye taasisi zetu za umma. Kwa kama tunavyozungumza siku zote katika R 4 za Rais, sisi watu wa mashirika ya umma tumejikita zaidi kwenye R zetu mbili, reform and rebuilding. Kwa nini tunasema reform and rebuilding? Kwa sababu tunapaswa tuwe chachu ya kufanya reform ya uchumi, mabadiliko ya uchumi. Lakini pia tunapaswa sisi ndo tutengeneze base ya ujenzi, the rebuilding ya uchumi pia. Kwa sisi tumejikita reform and rebuilding katika aspect ya uchumi. Na tunafikiri kwamba mageuzi ambayo tumekuwa tunasukuma, mafunzo yanayoendelea, ukiniuliza kwa kina na watu wengi wanakiri, ni kwamba tumeanza kuwa na mabadiliko makubwa, mabadiliko chanya, na watu kujua kwamba kumbe hizi kazi tumekabidhiwa, tunatakiwa tuzisukume, Watanzania waone matokeo, na sio kazi ambazo ni zetu binafsi au kazi ambazo zinapaswa ziwe za manufaa yetu sisi kama viongozi. Tumekabidhiwa ni dhamana, lakini ni dhamana ambayo lazima tuitumikie na watu waone matunda yake.